Nyumbani. Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara inatarajia kuanza kutimua vumbi kwa viwanja vitano, huku mchezo wa kusisimua ukizikutanisha timu ya Simba na Ndanda FC wanakuchele kutoka Mtwara kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa Bodi ya Ligi Tanzania Boniface Wambura amesema kuwa maandalizi yake yamekamilika na sasa ni soka kupigwa viwanjani.
Kwa msimu wa 2016-17 na ni raundi ya kwanza, lakini tutakuwa tuna mechi tano kati ya nane ambazo kawaida zinachezwa katika raundi moja. Mechi nyingine itachezwa Jumapili, lakini kuna mechi ambayo itaenda kuchezwa Jumatano kutokana na marekebisho tuliyofanya, mechi ya Mwanza kutokana na matumizi mengine ya kijamii kwenye uwanja wa CCM Kirumba, lakini mechi ya Yanga na JKT Ruvu yenyewe itasubiri mpaka tarehe 31 kutokana na Yanga kuwa na assignment kwenye mechi ya Confederation Cup ya CAF ambao watacheza dhidi ya TP Mazembe. Nafikiri itakuwa Jumanne wataicheza Kongo. Kwa hiyo maandalizi yote kwa ajili ya ligi yamekamilika. Hivi ninavyozungumza na wewe tayari maofisa wanaohusika na mechi kwa maana ya mechi officials wameshafika kwenye vituo vyao.
Wakati huo huo, Wambura amezungumzia utatuzi wa changamoto za ligi hiyo ambao ulikuwa ukitokea katika misimu iliyopita na mabadiliko kadhaa tofauti na msimu uliopita, ikiwepo kurekebisha ratiba pamoja na kuzingatia kuanza kwa mapema kwa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania.
Ni kweli kwamba unapomaliza ligi moja unaangalia changamoto zilizojitokeza kusudi uanze ligi nyingine. Kwa hiyo ligi ya msimu uliopita 2015-16 ilimalizika na kuna changamoto zilikuwa zimejitokeza. Changamoto nyingine zimekuwa kila msimu zipo, kwa maana ya viwanja, kwa maana ya utunzaji wa viwanja na marekebisho. Ili tulishalifanya, tulishatuma wakaguzi, upungufu wote uliojitokeza kwenye ukaguzi tulishawaambia wahusika na wamefanyia marekebisho. Lakini changamoto nyingine ambayo tulikuwa nayo msimu uliopita ilikuwa ni ya ratiba, na hii kikubwa ilichangiwa na kutokana na kuchelewa kuanza ligi. Tuenda kuanza ligi Septemba 12 badala ya kuanza ligi Agosti, weekend ya tatu ya Agosti. Kwa hiyo utaona kesho tunaanza ligi ni weekend ya tatu ya Agosti. Kwa hiyo tumeshapambana na hiyo changamoto ya kuchelewa kuanza ligi, tumerekebisha. Kwa hiyo tunatarajia kuna na changamoto nyingine za kawaida ambazo kwa kushirikiana na klabu pamoja na washabiki na timu nyingine ya waamuzi, ni matarajio yetu kwamba tutakwenda vizuri kuhakikisha tunakuwa na mechi zenye ushindani, mechi zenye fair play, mechi ambazo fairness inakuwepo pande zote kutoka kwa waamuzi, kwa timu zinazocheza.
Ni mkurugenzi wa Bodi ya Ligi Boniface Mgoyo Wambura akizungumzia mustakabali wa kuanza kwa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania hapo kesho.